Anaitwa Bright, ladies and gentlemen, kutoka Morogoro mji kasoro maji ya blue.
Kasoro, yeah.
Hey, nakumbuka siku moja Bright nilikupigia simu nikakuuliza kuhusiana na hii track, mbona imetoka kitambo afu saizi inafanya fresh.
Yeah. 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 Yeah.
Na nilivyoshirikisha washikaji waliniambia kwamba ulitoa kipindi ambacho kuna ngoma nyingi zimetoka, so hukuzingatiwa.
Yeah. Yes.
Saizi ndio tunakuzingatia.
Yeah.
Ulijisikiaje?
Bright anafanya nyimbo ambazo zinaenda kuishi. Kuna watu wanaachia nyimbo miezi mitatu usikii tena.
Yeah.
Lakini ukifuatilia jinsi ambavyo mimi natengeneza miziki yangu, kuanzia nimemuona, Nitunzie, Mazonge, Ungaunga Mwana, Kingasti Sugu, ni wewe, sina, umebadilika.
Umebadilika, yeah.
Ni nyimbo ambazo zipo. Yaani mtu akiwa na ujumbe fulani labda wa mapenzi atasikiliza Mapenzi Matamu Nitunzie, atasikiliza Mazonge, atasikiliza Umebadilika, Ungaunga Mwana. Kwa hiyo unakuta natengeneza miziki ambayo haifi mapema.
Yeah.
Yaani ukisikiliza leo ni kama wimbo umetoka muda masaa mawili. Kwa hiyo hicho nacho ni kitu special ambacho Mungu amenipa.
Okay.
Sio watu wote wanaweza kufanya hivyo.
Yeah, of course, yeah.
Kuna wasanii wakirekodi leo mwakani usikie huo wimbo kwa sababu unakuwa huko kwenye ujumbe wowote, naweza nikasema hivyo. Lakini ukizingatia tunzi zangu, tungo zangu ni maisha moja kwa moja.
Okay.
Yeah.
Fine, I don't know. Wanakwenda kuumia sasa. Nilisikia wewe featuring Meja Kunta na niona na tease unaweka hashtag kabla track haijatoka.
Yeah. Yes.
Ilivyotoka track mimi niliamini kwamba limetoka ni kwa sababu ya yani ile hashtag ulikuwa unaitumia kwa sababu ya track, lakini ngoma limeenda, tukaja tukaachia project nyingine, lakini hiyo hashtag bado inatumika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tulipataje hii wanakwenda kuumia?
Wanakwenda kuumia tena, muhusika ni huyo hapa.
Ah ah.
Noma.
Ndio muhusika.
Huyo ni mshikaji wangu anaitwa Kanut, pia yeye anafanya harakati za muziki, lakini saizi amebezi sana kwenye singeli, na yeye ndo alioni inspire kufanya singeli kipindi kile.
Kufanya singeli.
Na huyu ni kaka wa AOK, ni yule producer ambaye ana produce singeli.
Okay, ni okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni familia yangu. Wao wakasema bana, hebu jaribu kufanya kitu kingine, na tumefanya na kitu kizuri pia.
Tumeenda.
Yeah.
Yeah, mimi nilihesabu kama ni mkwara fulani hivi.
Wanakwenda kuumia, hiyo ni hashtag ambayo inatumika kwangu mimi na haiko kwa mtu mwingine. Kwa hiyo na tutahakikisha kuisajili na kufanya vitu vingine. Yeah.
Tuko serious sana. Fresh. Bright, nikisema kibongo bongo hazingatiwi, niko sawa?
Utakuwa sijui umeangalia engo gani. Kama ukuzingatiwa kivipi, yani sijapata kufahamu.
Sometimes watu wanasema kwamba Bright ana kizazi chake fulani hivi ambacho ilibidi atukimbize kinoma, lakini kwa saizi kama kuna issue hapa katikati zimetokea nini, maybe ni maisha binafsi au vitu vingine, that's why hazingatiwi kwa ukubwa ule. Thibitisha.
Bright ameanza muziki muda mrefu. Sasa unajua kwenye kila kitu kibinadamu, hata Mungu aliwapa mitume nyakati zao.
Nakuelewa.
Yeah. Kwamba huyu atatumikia miaka fulani, huyu akaja miaka mingine yo.
Nimependa.
Ila still Bright bado leo nafanya interview hapa Njombe Uplands FM, sio jambo dogo.
Yeah.
Kwa hiyo nafasi yangu ipo, hakuna mtu ambaye atakuja kuchukua nafasi yangu. Still ni Bright na wengine watakuwa wao. Lakini lazima tupeane vijiti. Kuna muda mimi sijafanya vizuri, ni kweli, kwa sababu ndo maisha yalivyo. Wachezaji mpira, nimeanza kwenye mambo ya imani.
Yeah.
Lazima iwe hivyo, tugeane muda uwepo. Yeah, na
Okay.
Yeah.
ukikubaliana na hilo unaweza kusurvive. Ndio maana unanikuta mpaka leo karibia miaka 9 Bright nafanya kazi ya muziki, napata maokoto, naishi kupitia muziki.